Sokoni, mimi nifanya biashara ndogo ndogo na kibanda hapa nyumbani. Sasa nilipoenda sokoni kule asubuhi, nikaa nikanunua mahitaji yangu ya soko ya kawaida ya kibandani. Nikiwa kule kule sokoni, akanipigia simu mume wangu, akaniambia huku kuna mafuriko, kwa hiyo msije kabisa huku. Na mimi nikamwambia nimeshanunua vitu, ila tunapanda haisi tutapitia KBC ile njia ya Kiborloni. Wakaniambia huku maji yamekuja, yameingia ndani, yameharibu kila kitu, mambuzi yamebebwa, makuku, hivyo ninavyoona.
Haya ni mafuriko yametokea muda wa saa 2 mpaka saa 4 tu hali mnaiona. Ni mvua kubwa na nadhani imenyesha mlimani, maji yamekuja. Watu wengi wameondokewa na nyumba kabisa na wala hawajui mahali pa kulala. Wengine wameharibikiwa maduka yao, wengine wameharibikiwa biashara zao, na ukiangalia wananchi wote wamekopa mabenki. Kwa hiyo na ukiangalia na hii hali ya sasa hivi si nzuri. Kwa hiyo kwa kweli haya mafuriko yamechukua sehemu kubwa ya wakazi wa kata Mji Mpya na Msaranga, wamepata hasara kubwa. Wapo watoto ambao mpaka sasa hivi hawajui watapolala wapi. Wapo familia ambao mpaka sasa hivi watajua watalala wapi. Kwa hiyo niombe tuungane na serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Wale ambao waliojenga karibu na mito hii, basi tuwajihadhari, tukae pembeni kwa muda huu, kwa sababu leo limetokea ili hatujui, kesho hatujui ni wapi linapotokea. Kwa hivyo niwaombe wakazi wa Mji Mpya kwa kipindi hiki ambacho wenzetu walipata mafuriko, tusaidiane. Wapo matajiri ambao wanaishi kata ya Msaranga na kata ya Mji Mpya. Hebu tujitokeze kuwasaidia hizi familia ili tuhakikishe kwamba na wenzetu wanapata hili janga.
Maji yametoka juu yanakwenda chini. Wa chini wamekuja kuathirika zaidi mwishoni, wa juu wameathirika wakati maji yanaanza kutoka kwenye mto na kuingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo unaangalia unaona makazi yako juu, lakini bado maji yameingia, kwa sababu maji yametokea juu, hayajatokea chini. Yalipoenda chini, maji yameingia zaidi kwenye nyumba za watu na nini. Watu wamejitahidi kutoka mapema kwa sababu ilitokea asubuhi. Ingetokea usiku nafikiri ungekuwa na maafa makubwa na mengi sana. Kwa sasa sisi tumeona tunarudi sasa kusubiri taarifa ya watu wa Msalaba Mwekundu pamoja na kamati zetu za maafa kutuletea athari ambayo imetokea na ili tuweze kuangalia tunafanyaje.